Hata Simba ifungwe vipi huwezi kuhama Simba, utabaki na Simba yako.
Unarudia tena?
Hata Simba ifungwe vipi, Senga hawezi kuhama Simba, anabaki na Simba yake.
Yaani mimi hata nikifariki, ukinifunika na nguo ya Simba nafufuka. Nakata rufaa.
Hasa si miongoni mwa mashabiki wa Simba.
Mimi mwananchi bwana.
Ah, okay.
Mi mwananchi bwana. Kule kwenye pila biliani kweli. Kampa kampa tena imerudi mara 100. Sana Simba, lakini anapenda wachezaji waliomo. Tatizo ni Simba tu Yanga, lakini mchezaji aliyemo anapendwa tu. Ndio maana anaweza kuhamia Yanga alikuwa Simba, anaweza kawa Simba kahamia Yanga. Lakini mpira uliopo ni mpira ambao ni wa sasa hivi, sio wa zamani tena. Anao anakata chenga, anao anamkata mpaka refa, anao mpaka nashangaa amepitiza ameacha goli huko anaenda kufunga kwa washabiki kwa sababu, lakini siku hizi ni mpira sambusa, mpira drafti, Biriani, pira biriani ile.
Sambwenge. Biriani. Pila kama la Simba.
We acha. La Simba.
We shabiki mkubwa wa Simba Sport wewe.
Sasa kwa kweli ukisema nani pia kama la Simba kwa sasa hivi unawaongopea. Wamepoteza testi ya biriani. Sasa hivi biriani liko upande wa pili. Upande wa Simba sasa hivi biriani. Labda huyu kocha huyu aliyekuja huyu Mspain huyu labda arudishe lisiwe biriani. Kwa sababu walikuwa wanapiga biriani kweli kweli. Ile ilikuwa draft ya, yani balampa kuna changanyikiwa kama calculator. Lakini sasa hivi sasa wanatumia nguvu zaidi, wamepoteza kile testi yao ile yenyewe. Ndio maana hata washabiki wao wanalalamika. Upande mwingine huku kule kwa wananchi tunaona vitu vya kinchi nchi, draft Biriani yenyewe Mayele Makambo, unaona vile kule golini kule naona kuna ukuta wa serikali kabisa kule.
Mayele.
Unaona golini hapa katikati, yani ukuta wa serikali kabisa.
Lakini hata Simba ifungwe vipi huwezi kuhama Simba.
Ya, unasema?
Hata Simba ifungwe vipi huwezi kuhama Simba, utabaki na Simba yako.
Unarudia tena?
Hata Simba ifungwe vipi, Senga hawezi kuhama Simba, anabaki na Simba yake.
Yaani mimi hata nikifariki, ukinifunika na nguo ya Simba nafufuka. Nakata rufaa.
Hasa si miongoni mwa mashabiki wa Simba.
Mimi mwananchi bwana.
Ah, okay.
Mi mwananchi bwana. Kule kwenye pila biliani kweli. Kampa kampa tena imerudi mara 100. Sasa hivi naonea huruma wenzangu pressure. Naonea huruma. Make walizoea biliani. Biliani limehamia mtaa mwingine tena maradufu.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walichukia ujio wa Manara Yanga.
Mimi kwa kweli nilichukia sana sana. Mpaka sasa hivi niko kwenye dozi ya kumsamehe Manara ituendelee kuishi, kwa sababu nilijeruhiwa sana. Manara sikumpenda hata punje. Yaani mpaka sasa hivi naendelea na dozi ya kuishi na Manara.
Umuelewi
Yaani kuna wakati nalala simuelewi, na sahau tunyatia, lakini akili inakuja hapana. Huyu kahama kweli. Sasa unajua kidonda ni kidonda, kiponagi siku moja. Ndio najitibu na kwambia niko kwenye dozi ya kumuelewa Manara.
Kama anakuja hivi.
Kama namuelewa kwa sababu mapanga aliyokuwa anarusha alitujeruhi sana.
Mmeumia.
Alituumiza sana, yani wengine mpaka hapo tunaone tuna makovu yana POP moyoni. Sasa kupona yanaenda ado ado. Mimi niko kwenye dozi naendelea ya kuishi na Manara. Ila ile chuki iliyokuwepo mwanzo imepungua kilo. Naenda naye, naenda naye, naenda naye, lakini naendelea kumuelewa, naendelea kumuelewa. Kwanza amepunguza fujo fujo sana. Sasa hivi anaongea, anajua anachongea.
Okay, sawa, tumemalizana na soka au sio? Sababu tumegusa kote kote, sababu ni tasnia ya Tanzania. Kitu kimoja nachotamani kujua kwako, kuna wasanii ambao walikuwepo kwenye game lakini sasa hivi hawapo, ila wana nafasi unaiona kabisa wakishikwa mkono wanaweza kuendelea kuperform. Je, ni nani na nani unatamani warudi kwenye game?
Hapana, hapo utakuwa unanitega sana. Unajua vijana wa sasa hivi hawakubali kwamba katoka kwenye game, anaendelea, anajua bado yupo.
Kumbe yupo mstari.
Umenielewa? Hata kama yani kaingia korongoni anataka muone yupo bado. Sasa hiyo siwezi kwamba fulani Na fulani huenda na yeye ananiona mimi niko korongoni. Umenielewa? Kwa hapa siwezi mimi kumnyoshea mtu kidole kwa sababu vidole vingine vyote vitanionyesha mwenyewe. Wananchi au jamii ndio inajua kabisa fulani, sasa hizi naona vipi, hata sisi wenyewe siku hizi Senga vipi, unaona. Lakini sasa hivi watu naambia fungueni tu kwenye YouTube hapo Senga Kijumile.
Senga Kijumile.
Kwenye Instagram kunaingia official Senga.
Zote una operate wewe au kuna mtu ndo anaziendesha?
Nipo na kamanda mwingine kwa ubora zaidi anaitwa Ahadi.
Quality.
Yani kwali yani kwambia kiviwango.
Sasa wewe unadhani ni nini ambacho kinasababisha wasanii wengi wanakosa elimu ya mitandao? Ni kitu gani ambacho kinakwamisha? Maana Senga sidhani kama ni upo kipindi kirefu sana kwenye mitandao ya kijamii, sidhani hata kama miaka 5 upo. Hem, niambie elimu hiyo wanaikosa kwa sababu gani?
Hiyo elimu wanaikosa kwa sababu ya uelewa tu. Kitu kinapokuja chochote kile tunakuwa tujajiandaa. Aliye darasani wapi huko ndio naibukia ndio anagundua umuhimu, ndio maana tulichelewa sana. Alijua faida au manufaa au hiki, kwa sababu sanaa ni ajira, ni kiwanda sanaa. Na kama wasanii wote tungejua hilo, siku nyingi tungeachana na mamuvi hayo. Kwa sababu mamuvi yametutia hasara sana, yametupotezea muda sana. Sawa, yametupromote tu watu watuelewe uwezo wetu, kwa sababu zile kazi zilikuwa inaenda mpaka vijijini ambako hakuna umeme, lakini wanawasha generator wanaona Senga pembe pale.
Wewe ndo director, lakini wewe ndo mtu ambaye unaendesha account ya Senga au hem niambie?
Ya, mi ni director pia ni DOP, director of photography, ila kuna mtu ambaye yupo ambaye anaendesha akaunti zetu zote za Senga. Ya, ambaye anaitwa Ahadi Agustino. Ni mtu wa digital ya.
Okay, labda uko Instagram mtu akitaka kukutafuta na mitandao mingine labda unatumia jina gani?
Ya, okay, unaweza ukanipata Facebook natumia Director Franco Wiz. Pia unaweza ukanipata Instagram natumia Director Franco. Ya, pia na tunaomba Tanzania msichoke kutusapoti kupitia katika akaunti yetu ya YouTube. Unaweza ukaandika pale Senga Kijumile TV na ukaona kila kitu ambacho tunakifanya.
Bwana, wewe ndo director au sio bana? Kama hivyo majina ndo kama hayo, washikaji zangu, tuendelee kuwa support, lakini nina mwamba huyo hapa kutoka kule katikati. Na wewe unakupata kwa jina gani Instagram pamoja na YouTube, Twitter pamoja na mitandao mingine?
Ya, okay. Onene hango ha Facebook. Facebook ukiingia tu unaandika David Gaznation, yani unanipata Facebook, lakini Instagram maakaunti kule nilivyokuwa mwanza kule yani walibloki, ila mwanangu yani soon as very soon narudisha vitu mjini, yani mambo ni hivyo yani.
Bwana, mambo ndo hivyo. Mimi namalizana na washikaji zangu. Wa mwisho, so wa mwisho. Mwanangu kutoka Tanga Mgosi. Wanakupata kwa jina gani kule Instagram pamoja na mitandao mingine?
La, aisee bwana, mimi Mgosi huko huko mzee ndo hapo anafanya process hapo niingie huko, lakini ukimhitaji Mgosi kumuona, ingia kwenye YouTube ya mzee Senga Kijumile utalipata.
Bwana over. Mwanangu hapa mwingine ambaye kamfanyia operation ni mzee. Bwana, wewe jina gani unatumia huko kwenye mitandao ya kijamii?
Da, kwa mitandao ya kijamii sasa hivi wale mafundi wenyewe wanajiita mahaka. Wameishi na akaunti yangu ndugu yangu. Wamejua kupita nayo. Ila soon tukikaa vizuri tutapatana.
Mwanangu, tukae kitaalamu, mchezo usiuchezee ndo kauli ya mjini, au sio bana? Bati Bovu, Bouta Park, Instagram unanipata. Enjoy your day mwanangu, nyuma ya kamera Msasa. I see you my brother, next time tutakutana tena.
Achi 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 achi. Talenti Kinata MC. Hati moyo kudinga dinga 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 pi. Ukana cheti kisa sina selela. Mina hapa kwa Mola wala sikuachi. Si unajua mabebi unaninogea. Yo, naitwa Talenti Kinata MC hapa, sauti ya mamlaka. Naangalia Msasa Online. Usisahau kusubscribe na kucomment. Acha, acha, acha.